TANROADS kwanza naomba nimpongeze sana waziri pia mwenye dhamana Innocent Bashungwa na naibu wake Godfrey Kasekenya. Wamekuwa ni viongozi wazuri wanaomsaidia sana Mheshimiwa Rais. Sisi kule kwetu, nitolee kule mfano kule mkoa wa Mara, tumepata miradi mingi, miradi ya barabara za lami. Nampongeza sana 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 Mheshimiwa, nampongeza sana meneja wetu wa TANROADS mkoa wa Mara. Amekuwa ni meneja mzuri anayesimamia miradi ya TANROADS vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, tunatambua miradi iliyoletwa, miradi ya barabara. Ulikuwepo mradi wa Nata mpaka Sanzati kilomita 40. Ule mradi ni wa muda mrefu Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na ule mradi unaendelea mpaka sasa. Tunamshukuru sana. Changamoto iliyopo pale ni ucheleweshaji wa fedha kwa mkandarasi. Naiomba serikali ihakikishe inapeleka fedha zile kwa mkandarasi ili kusudi ule mradi uweze kumalizika kwa sababu ni wa muda mrefu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tumepata mradi mwingine wa barabara, mradi unaounganisha wilaya kwa wilaya lakini mpaka mkoa kwa mkoa, mradi wa Tarime Nyamongo mpaka Mugumu Serengeti kilomita 87. Mradi ule unaendelea mpaka sasa na fedha zimekwenda, isipokuwa Mheshimiwa Spika, mradi ulitakiwa kumalizika mwaka jana na mpaka sasa mradi haujamalizika. Changamoto iliyopo ni kusuasua kwa kulipwa kwa mkandarasi. Mimi naomba serikali yangu iangalie hili. Tunapochelewa kumlipa mkandarasi, tunaenda kuongeza madeni zaidi na kuisababishia hasara serikali. Mheshimiwa Spika, Dr. Samia Suluhu Hassan anaelewa changamoto za wananchi wa mkoa wa Mara. Ameendelea kutupa barabara. Tunatambua kwamba katika bajeti ya 2023 2024 ametupa barabara ya Musoma Tubusekela kilomita 92, lakini mpaka sasa ule mradi au ile barabara hakuna kinachoendelea, mkandarasi hayupo. Kwa hiyo naiomba TANROADS kupitia serikali yangu iangalie ni namna gani mradi ule utaenda kutekelezeka. Hajaishia hapo Mheshimiwa Naibu Spika, ametupa mradi wa Mika Utegi mpaka Kilogwe kilomita 56. Mpaka sasa Mheshimiwa Spika, wananchi wa wilaya ya Rorya au jimbo la Rorya wanatamani mradi ule uende kuanza. Ni kwa namna gani unaanza? Wakitambua kwamba mradi ule umewekwa katika bajeti ya 2023 2024. Mheshimiwa Spika, wananchi wanatamani kula matunda ya serikali ya awamu ya sita. Ninaiomba sana serikali yangu iangalie ni kwa namna gani inaweza ikakamilisha au ikaanza pia na miradi hii ili kusudi sisi sote twende kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumzie swala zima za upande wa shirika la ndege. Mheshimiwa Spika, shirika la ndege tunatambua kwamba Dr. Samia amewekeza vizuri katika shirika hili la ndege na ameendelea kununua ndege nyingi katika nchi yetu. Tulipokuwa siko tunakoenda. Hii inaonekana ni jinsi gani mama anaendelea kuchapa kazi. Ni kwamba Mheshimiwa Spika, kuna mikoa ambayo inatamani kuiona ndege ya Air Tanzania, ndege yetu ya serikali, lakini mpaka sasa kuna mikoa hiyo ndege haijawahi kufika, na wananchi wanasikia kila wakati kwamba mama amenunua ndege. Hivyo ni wazo langu au ushauri wangu ni nini Mheshimiwa Spika? Kamati ilitembelea katika mkoa wa Mtwara, ilikuta uwanja umewekezwa pale, serikali imewekeza pale pesa nyingi katika uwanja ule, lakini ndege ya Air Tanzania haifiki pale. Tatizo ni nini Mheshimiwa Spika? Naomba serikali yangu iangalie kwa jicho la pili mikoa ambayo Air Tanzania inaweza kufika ili kusudi wananchi wote tufaidike na hii keki ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuyasema hayo Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante.
Legacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.